Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Rotimi mpenzi wake na VANESSA MDEE. Rotimi bana alikuwa kwenye podcast moja hapa, alikuwa anajaribu kuelezea, alikuwa anaelezea ni jinsi gani alivyokutana na VANESSA MDEE na kipindi wanakutana, yeye alikuwa kwenye mahusiano yake, lakini mwisho wa siku wakaongea wakayajenga. Na VANESSA MDEE unaambiwa alikuwa ni mvumilivu, alivumilia, lakini kwa sababu kipindi kile wanakutana, ROTIMI alikuwa kwenye mahusiano yake, lakini akamwambia kwamba mimi nimekuelewa, lakini sasa naomba kidogo nikuweke benchi, niweke kwanza mambo yangu sawa na huyu mwanamke, kwa sababu siwezi kukurupuka tu kama from nowhere niachane naye, lazima nihakikishe kila kitu kinakuwa sawa, halafu mwisho wa siku tutaendelea mimi na wewe kwenye mahusiano. Na VANESSA kipindi cha nyuma ashakuelezea kwamba kipindi anakutana na ROTIMI aliona kama vile ni kama malaika amekuja kuokoa maisha yake, kwa sababu kipindi hicho alikuwa amepoteza tumaini, alikuwa hana furaha kabisa, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na msongo wa mawazo, alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na furaha hata kidogo. Hakuwa na furaha kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa akipitia, vitu ambavyo alikuwa akivipitia. Na alipokutana ROTIMI alipokutana na VANESSA, VANESSA alipokutana na ROTIMI alipagawa. ROTIMI akapagawa na VANESSA, lakini vile vile VANESSA akapagawa na ROTIMI. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni burudani na mambo mpaka leo hii tunaweza kuona wako pamoja na wanazidi kuongeza tu idadi ya watoto duniani. Sasa ROTIMI kupitia podcast ambayo alikuwa anahojiwa, yeye sema kwamba alijaribu kuelezea, ROTIMI ameelezea jinsi alivyopagawa na VANESSA MDEE baada ya kukutana naye kwa mara ya kwanza kwenye tamasha la Essence. Walipokutana kwenye tamasha la Essence akapagawa, VANESSA akaimba, lakini ROTIMI yeye akawa amemuona sio kama huyu mtoto mbona safi kabisa, hii mali ya kwenda. Mbona hii mali na iko poa kabisa, yani mali imekaa mahala pake. Na akasema kwamba ROTIMI anasema alikuwa single lakini alikuwa na mwanamke wa kumpa company wakati huo wa weekend, kwamba alikuwa ni single lakini alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anampatia company. Sio, unaelewa? Yaani unakuwa upo single, yule mwanamke uliokuwa naye sio kwamba ni official, ila tu ni mtu wa kukupa company, kutaka kwenda sehemu fulani, kwenda kutoka, labda unataka kwenda kupumzika, unaweza kumshtua mkaenda naye. Na akasema kwamba baada ya mazungumzo ROTIMI alimtaarifu VANESSA kuwa yuko na mwanamke mwingine anahitaji kumalizana naye kwanza. ROTIMI na VANESSA kwa sasa wanaenda kupata mtoto wa pili muda si mrefu. Anakuambia kwamba yeye alimwambia VANESSA kwamba mimi nipo single lakini kuna mwanamke ambaye huwa ananipa company. Akamwambia kwamba lakini usijali, akamwambia kwamba nipo na mwanamke lakini acha kwanza nimalizane naye halafu wewe utafata. Amalizane na huyo mwanamke halafu yeye atafata. Na VANESSA akawa mvumilivu, akawa ni mwelewa, akavumilia kweli. ROTIMI akamalizana na yule mwanamke wake na mwisho wa siku wakawa wamepatana, wakawa wote mpaka leo hii tunamzungumzia ROTIMI na VANESSA ni watu ambao wanaenda kutengeneza familia yao, wanaenda kutengeneza familia yao ambayo ni ya watoto wa kutosha. Huyu anasema kwamba ukiwa star raha sana. Kwa hiyo VANESSA aliwekwa benchi hadi malizane na mwingine. VANESSA alianzia benchi, ameingia kipindi cha pili na amepata watoto wawili kwa sasa. Aisee, kwa kweli ustaa ni raha sana. Kwamba VANESSA alianzia benchi, ROTIMI akimwambia kwamba subiri malizane na huyu kwanza, halafu na wewe ndo utafata. Na VANESSA akawa msikivu, akavumilia na kweli ikawa hivyo, wakamalizana na hao wengine na yeye hatimaye akawa amefata. Mpaka leo hii unaona wapo pamoja. Wasema kwamba wachumba wana watoto wawili wakija kuoana, je itakuwaje? Wasema sio kibongo bongo kwa kweli, yaani mwanaume akwambie subiri nina mtu ili nimalizane naye kwanza, alafu bado naenda kuvumilia. Aisee, VANESSA alikuwa na roho kweli. Wasema kwamba wao, omba Mungu akupe mtu ambaye yupo proud na wewe mbele za watu, sio kila siku yeye ni makasiriko tu na kukuonea wivu usiokuwa na maana. Wasema kwamba love language can never be interrupted, find its own way. Wasema wapopo wanajua kutunza mume kweli kweli. Wasema bongo bongo bongo, ungesikia sasa hivi anaulizwa yule aliyekukutana naye siku zile nani ni nani, nani yako, yani wana aise. Wasema kwamba mwanaume akijivunia kwa ajili ya mwanamke wake raha sana.
Kuna mbwa maji ziko huku Bongo zina mambo ya ajabu kweli kweli, wala ziko proud na wapenzi wao, yani zinanikera sana. Huyu anasema kwamba jamani, ROTIMI, mimi namuelewa bure. Inaonekana ana true love, ana mapenzi ya kweli kwa VANESSA MDEE, ndio maana VANESSA katulia na VANESSA hana mbambamba tena kabisa, wala afikirii kutoka kwa huyu mwanaume. Wasema kwamba VANESSA aliingia kipindi cha pili na goli 2 mfululizo, sawa bana, hongera kwake. Wasema kwamba imebidi you interpret for us, sio let me just read the caption and watch the video. Wasema kwamba usikose kuangalia mwali, okay. Wasema huu ndio wanaume ambaye wanawake wengi duniani wanatafuta na bado hawajawapata. Kikweli ROTIMI ni real man na VANESSA hongera sana. Wasema sema hawa wenzetu wametuzidi hapa, wanaoana kwa mkataba miaka 5 au mmoja alafu wanaachana kilo safi, ila sasa huku kwa wabongo tunalazimishana hadi kwenye shida, yani unaishi na mtu mpaka afe. Jamani, hapo ndo na hapo natamani maisha ya nje kabisa. Watanzania tunalazimishana sana. Lakini pia tuna okay matangazo sio kwamba naomba uje utuambie mwanzo hadi mwisho ilikuwaje. Unasema kwamba Kijerumani ndio lugha yenye fursa nyingi sana kwa sasa, kijana wa miaka 18 hadi 35 njoni box, okay. Wanasema kwamba ila kuna wanawake wana bahati, tafuteni hela jamani. VANESSA hakukutana na ROTIMI Tanzania. Wasema alo, mbongo hapo angewamix wote wawili na wala asingeachana na mmoja, yani angetaka aishi nao wote pamoja. Wanasema kwamba bibi wangu njoo tujifunze namna nzuri ya kunizungumzia. Wasema kwamba hiyo ndo raha ya wazungu, anasema kwa kweli bana, kuna mtu kuna kamtu ngoja nikaache tu jamani, ila Watanzania tujifunze kwa wenzetu jamani walioendelea. Wasema anatarajia kupata mtoto wa kike mwaka huu ama ana mtoto wa pili tayari. Mbona kama unatupiga kamba sasa? Umeanza vizuri lakini umevuruga mwishoni. Wasema alafu kuna mtu utasikia achana na mwanaume wangu wakati hajakuoa. Dada usikubali, wanawachaga wenyewe. Wasema nafikiria tu yule binti aliyesubiri kaka masaa mawili akiona hii atahisi vipi? Kwa kweli usishangae, using'ang'anie pendo pia. Wasema wabongo jifunzeni maana ya love language. Naona mshaanza kusema pumba zenu. Hongera sana ROTIMI pamoja na VANESSA MDEE. Wasema tatizo la wabongo waamini kwenye mwanamke mmoja, wanaamini kuwa na wanawake wengi ni sifa. Wasema wanaume kama ROTIMI wapo 10 tu dunia nzima, waliobaki utasikia tu sikuwahi kumpenda, alijibebesha mimba mwenyewe. Huo ujinga wanao Watanzania wengi. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini na mimi tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly Mr Update.